Prince Rahim Al-Hussaini anayejulikana kama pia Prince Rahim Aga Khan ametangazwa rasmi kuwa imamu wa 50 wa Waismailia wa Kishia kutokana na kufunguliwa kwa wosia wa baba yake Prince Karim Aga Khan wa 4 siku ya Jumatano. Taarifa hiyo imetolewa na Aga Khan Development Network. Tangazo hili limekuja baada ya kifo cha Prince Karim Aga Khan wa 4 aliyefariki Jumanne jijini Lisbon, Ureno, akiwa na umri wa miaka 88. Lisbon ni makao makuu ya Imamati ya Waismailia. Prince Rahim Aga Khan aliyekuwa mzaliwa wa Oktoba 12 mwaka 1971 ndiye mtoto wa kwanza wa marehemu Aga Khan wa 4 na mke wake wa kwanza Princess Salma aliyewahi kuwa mwanamitindo wa Uingereza kwa jina la kuzaliwa Sarah Croker Paul. Wanandoa hao walizaa watoto watatu, binti mmoja na wana wawili. Kwa muda mrefu Prince Rahim Aga Khan amekuwa sehemu muhimu ya taasisi mbalimbali ndani ya mtandao wa Aga Khan Development Network na amekuwa mstari wa mbele na katika masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, akihudumu kama mwenyekiti wa kamati ya mazingira na tabia nchi AKDN. Jamii ya Waismailia duniani inakadiriwa kuwa na zaidi ya wafuasi milioni 15 wanaoishi katika maeneo mbalimbali kama Asia ya Kati, Mashariki ya Kati, Kusini mwa Asia, Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara, Ulaya na Amerika Kaskazini. Kabla ya tangazo la uongozi, AKDN ilitangaza kifo cha Prince Karim Aga Khan wa 4 kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Aga Khan wa 4 aliyekuwa imamu 49 wa Waismailia alikuwa maarufu si tu kwa uongozi wake wa kiroho bali pia katika utajiri wake mkubwa na mchango wake katika maendeleo ya jamii mbalimbali duniani. Alikuwa mpenzi wa mashindano ya farasi na miongoni mwa mafanikio yake makubwa ni kumiliki farasi maarufu wa mbio Shegai. Mbali na burudani, alikuwa pia mfadhili wa miradi mingi ya maendeleo duniani akitumia mamilioni ya dola kusaidia jamii maskini zaidi. Prince Karim Aga Khan wa 4 alizaliwa Disemba 13 mwaka 1936 jijini Geneva, Uswizi, lakini alitumia sehemu kubwa ya utoto wake Nairobi, Kenya. Baadaye alirejea Uswizi na kusoma katika shule ya kifahari ya Le Rosey, kisha akaenda Harvard University nchini Marekani kusomea historia ya Uislamu.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.